Kwa majina naitwa Deogratias Desiderius Kalimenze, mkurugenzi wa maendeleo ya makazi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Siku ya jana serikali ambayo ilihusisha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, pamoja na taasisi za serikali ambazo ni TISEZA, Shirika la Nyumba la Taifa, Wakala wa Majengo Tanzania, pamoja na wadau mbalimbali wa uendelezaji wa miliki nchini, tulikuwa na kikao cha pamoja ambayo ni semina ambayo ilihusisha wadau kutoka nchi rafiki ya Japani, hususani katika masuala ya uendelezaji wa makazi na uendelezaji wa miji nchini. Lengo la semina hiyo ilikuwa ni kujenga uwezo na kuangalia fursa za uwekezaji kutoka nchini Tanzania, hasa kwa wageni kutoka Japani, kuona fursa ambazo ziko ndani ya nchi katika maeneo ya ujenzi wa nyumba, vifaa vya ujenzi, lakini pia uendelezaji wa miji. Semina hiyo ilifuatiwa na tukio la leo ambalo ni tukio muhimu zaidi kwa ajili ya kujionea hali halisi ya uendelezaji wa makazi na uendelezaji wa miji katika eneo letu la jiji la Dar es Salaam. Kwa siku ya leo tulipata fursa ya kutembelea miradi mikubwa mitatu ambayo miradi miwili ilikuwa ni ya Wakala wa Majengo Tanzania ambayo tulitembelea eneo la Magomeni maarufu kama Magomeni Quarters. Na pale tulipata fursa ya kuwaonyesha wenzetu kutoka Japani kazi zinazofanywa na serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania katika kuwapatia wananchi makazi bora yenye usalama na nadhifu. Tulipata fursa pia ya kutembelea eneo la Shirika la Nyumba la Taifa ambako mradi mkubwa wa Samia Housing Scheme unatekelezwa, na mradi huu ni mahususi kwa ajili ya watu wa kipato cha kati na kipato cha juu hali kadhalika. Miradi hii pia imefungua fursa kwa wenzetu kuona namna gani pia taasisi zetu za serikali zinaweza kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba na kuweza kuwapatia wananchi mbalimbali kwa kadri ya viwango vyao vya kuweza kuhimili gharama ya bei za nyumba nchini na kuweza kupata makazi bora na salama. Ziara hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ugeni ambao tulikuwa nao ndugu zetu kutoka Japani wameweza kuona fursa, wameweza kuona teknolojia ambayo inatumika katika ujenzi wa nyumba nchini, lakini pia vifaa vya ujenzi na mazingira ambayo nyumba hizi zinajengwa. Tunatarajia kwamba Tanzania kwa kushirikiana na wenzetu kutoka nchi ya Japani, hususani makampuni makubwa yanayojishughulisha katika masuala ya ujenzi na uendelezaji wa miji, tutaendelea kuwa na mfungamano wa pamoja na mashirikiano ya mara kwa mara ili kuweza kuona namna gani sasa taifa la Tanzania linaweza kufaidika na utaalamu na teknolojia na kiwango cha ujuzi ambacho wenzetu wanacho ambacho sisi hatuna, lakini kubadilishana pia uzoefu wa namna gani tunaweza kuwezesha upatikanaji wa nyumba nchini ambako kiwango cha mahitaji ya nyumba nchini ni makubwa kuliko hali halisi ya upatikanaji wa nyumba nchini.
Jina langu naitwa Daniel Kure, ni afisa mauzo na masoko mkuu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa tuliposimama ni Morocco Square, lakini ziara yetu ilianzia katika mradi wa Samia Housing Scheme. Wageni wetu wamefurahi sana hatua ambazo Shirika la Nyumba inaendelea kupiga katika sekta ya ujenzi, na ningependa tu niseme ya kwamba ziara hii ya wenzetu kutoka Japan itakuwa manufaa mengi na inaonyesha namna ambavyo nchi yetu inaendelea kushirikiana na nchi ya Japan, na sisi tumewapokea kwa furaha kwa sababu tangu tuanze kuongea nao tangu jana tumeanza kujifunza mambo mbalimbali ambao wana namna wanavyofanya sekta ya ujenzi katika nchi yao, Wanapoendesha miradi katika nchi yao. Kwa hiyo miradi hii ambayo inatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa ni miradi ambayo inaendelea kuwa na manufaa na wenzetu wanaanza kuiona hata katika nje ya nchi zao, wanakuja kujifunza kwetu na pia kujifunza kwetu pia. Kwa hiyo niendelee kusisitiza ule wito ambao tunaendelea kuutoa kama Shirika la Nyumba kwamba tutaendelea kujenga miradi yenye manufaa kwa wananchi wetu na tutaendelea kuwafikia kwa miradi mbalimbali ya makazi, sehemu za biashara na mahitaji mengine ambayo tutaendelea kuyatekeleza kadiri serikali itakavyotuagiza kufanya.
Tanzania's vitality to the growth and the average age of Tanzania, 18 years old, very, very young. On the other hand, in Japan, 48 years. It means very, very vital and very, very good future. It is very similar to the era after World War II in Japan. At that time, Japan too is very young and rapidly growth, and so rapid urbanization. Therefore, our experience might be useful for Tanzania. But the difference is we experience such a change during 8 years, but in Tanzania, parallelly such change happened. Therefore, more difficult, I think. And of course, we Japan succeeded. At the same time, we have a many experience failure. Such failure itself might be useful to Tanzania side. And from now on, this company investigate new chance to invest in Tanzania. That is my impression.